Akifunga mafunzo ya utayari kwa askari wa jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma, CP Suzani Kaganda ambaye ni kamishna wa jeshi la polisi utawala na management ya rasilimali watu, amesema jeshi la polisi limeamua kuja na mafunzo hayo ikiwa ni sehemu ya kuwajengea utayari askari, huku akiwataka kutumia vizuri mafunzo hayo katika kufanya kazi katika jamii, lakini pia kuwajengea utayari ikiwa nchi inaelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025.
Mafunzo haya yalilenga kuwajengea uwezo. Najua miongoni mwenu wapo walioona mwanzo haya mafunzo ni ya nini, lakini nyinyi wenyewe ni mashuhuda, kuna mabadiliko. Mwajengea uwezo sio tu wa vitendo vya kijeshi, lakini uwezo kwa maana ya nini mnatakiwa kufanya kama wakaguzi kata kwenye jamii, lakini kama wakaguzi wa jeshi la polisi katika kutekeleza majukumu yetu ya kiutendaji. Wote mnaelewa tunaelekea kwenye uchaguzi, kwa hiyo ni vema kuanza kujipanga sasa na kuhakikisha kwamba mna utayari wa nini ambacho mtaenda kukifanya tunapoenda mbele kusimamia majukumu yetu kama askari.
Katika hatua nyingine, jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma limezindua bwawa la polisi ambalo litasaidia kuongeza faida na kusogeza huduma kwa askari wanaoishi kambini pamoja na wananchi wanaozunguka jirani, ikiwa ni kuileta jamii karibu na polisi.
Lengo kuu la kujenga kantini hii ilikuwa ni kuongeza faida na kusogeza huduma kwa askari wanaoishi kambini pamoja na wananchi wanaozunguka maeneo jirani. Aidha, ilikuwa ni kuileta jamii karibu kabisa na jeshi la polisi na kuboresha maeneo ya burudani ya askari na kuwa ni sehemu tulivu kabisa na salama kwa askari na wananchi baada ya kazi ngumu za kujenga taifa.
Newton Ndenda, EATV, Ruvuma.